Yes, habari kubwa mchana huu hapa tunaambiwa kwamba Israeli imeripoti kuishambulia Syria mara 300. Wafuatiliaji katika masuala ya kivita wamesema kwamba Israeli imefanya mashambulizi takriban 300 dhidi ya Syria tangu kuangushwa kwa utawala wa Rais Bashar al-Assad. Mashambulizi hayo yameharibu miundombinu ya kijeshi. Assad amekimbia nchini Syria huku muungano wa waasi ambao unaongozwa na wenye itikadi kali siku ya Jumapili iliyopita wakiingia katika mji mkuu wa Damascus na kuhitimisha miongo mitano katika utawala wa kikatili wa ukoo wa kiongozi huyo kwa kipindi chote hicho. Abu Muhammad Jolani, kiongozi wa kundi anakuambia wenye itikadi kali aliyeongoza mashambulizi hayo ambayo yalimlazimisha Assad kukimbia taifa hilo, ameanza mazungumzo juu ya uhamisho wa mamlaka na kuonesha dhamira ya kuwafuta kazi maafisa wakuu wa zamani wa serikali ambao walihusika na mateso pamoja na uhalifu wa kivita. Kundi lake la THS katika tawi la Syria la Al-Qaeda na limepigwa marufuku kabisa na serikali nyingi za magharibi kama ni shirika la kigaidi, ingawa limejaribu kudhibiti mwenendo wake na kuanguka kwa Assad ambaye ukoo wake haukuwa na uvumilivu kwa upinzani na ambaye alidumisha anakwambia mitandao tata ya magereza pamoja na vituo vya kizuizi kuibua sherehe kote nchini Syria pamoja na ulimwengu. Pamoja na kwamba duru zilisema kuwa Israeli ambaye iliyavurumisha mamia ya makombora katika ardhi ya Syria tangu Assad alipoanza ukandamizaji wa harakati za kidemokrasia, lakini kwa sasa shirika la uangalizi wa haki za kibinadamu la Syria limesema kwamba limerekodi zaidi ya mashambulizi 300 ya Israeli tangu kuporomoka kwa utawala wa Assad. Nje ya mipaka ya taifa hilo, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz pamoja na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron wameonyesha utayari kabisa wa kufanya kazi pamoja na waasi hao wa Syria ambao walimpindua Assad kwa masharti fulani. Hii imebainika baada ya mazungumzo kwa njia ya simu kati ya viongozi hao wawili. Taarifa kutoka serikali ya Ujerumani imesema kwamba viongozi wa mataifa makubwa mawili ya Umoja wa Ulaya wameipokea vyema kabisa hatua ya kuondoka kwa Assad ambaye amesababisha ile ambacho nakisema kwamba ni mateso ya kutisha kwa watu wa Syria pamoja na uhalifu mkubwa kwa nchi yake. Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa ambao kwa miaka mingi sana wamekuwa wakikusanya ushahidi wa uhalifu ambao umefanywa nchini Syria, nao wameonyesha matumaini mapya kwamba kuanguka kwa Assad hatimaye kutamaanisha kwamba wanaweza kufikia eneo la uhalifu na kukusanya ushahidi wa kutosha zaidi. Mwendesha mashtaka wa Canada na msomi wa sheria ambaye anaongoza anakwambia chombo cha uchunguzi cha Umoja wa Mataifa ambacho kinajulikana kama ni International Impartial and Independence amesema kwamba hatimaye ushahidi utapatikana vyema. Rekodi ambayo inaonyesha vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria vimesababisha vifo vya watu takriban 500,000 na kulazimisha idadi nyingine ya nusu ya nchi kukimbia makazi yao, ambapo mamilioni hao wakipata hifadhi nje ya nchi. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba vikosi vya Israeli vimekaribia mji mkuu wa Syria, Damascus. Uvamizi wa jeshi la Israeli nchini Syria umefika karibia kilomita 25 kusini magharibi mwa mji mkuu wa Damascus. Israeli ilikamata eneo la ulinzi la kusini mwa Syria na kuanzisha mashambulizi ya anga katika ngome za jeshi la Syria. Operesheni ya jeshi la Israeli ndani ya Syria inajiri siku chache tu baada ya Rais Bashar al-Assad kuangushwa na muungano wa waasi. Chanzo cha usalama cha Syria kimesema askari wa Israeli wamefika katika mji wa Katana ambako uko kilomita 10 ndani ya mipaka ya Syria. Anasema mashariki katika eneo hilo lisilokuwa na ulinzi wa kijeshi ambalo linatenganisha milima ya Golani ambayo inakaliwa na Israeli ndani ya Syria. Hata hivyo, msemaji wa jeshi la Israeli amekanusha taarifa hizo. Anasema Israeli imesema kwamba haitahusika na mgogoro nchini Syria na kwamba kukamata kwake eneo hilo la ulinzi ni hatua ya kujilinda tu. Misri, Katari pamoja na Saudi Arabia wamelaani uvamizi huo. Vyanzo vya kikanda vya usalama katika maafisa ndani ya jeshi ambalo liliangushwa na Syria wamesema kwamba mashambulizi ya anga ya Israeli yaliendelea kote Syria usiku kucha na kuvilenga vituo vya kijeshi. Mashambulizi hayo yameharibu helikopta pamoja na ndege za kivita pamoja na mali za jeshi la Syria ndani pamoja na karibu na mji mkuu wa Damascus.
Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalie kinachoendelea kule Sudani, ambapo tunaambiwa kwamba wapiganaji wa RSF wametuhumiwa kwa uhalifu wa kivita Sudani. Ripoti la shirika la Human Rights Watch limesema kwamba mashambulizi ya RSF yaliwalenga hasa watu wa kabila la Nuba na kwamba mauaji hayo ni uhalifu wa kivita. Ulimwengu unaadhimisha siku ya kimataifa ya haki za kibinadamu, huku ofisi ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa ikieleza kuguswa na kuendelea kuongezeka kwa vitendo vya ukiukwaji wa haki za kibinadamu katika mataifa mengi. Huko nchini Sudani kwa mfano, shirika la Human Rights Watch limesema kwamba vikosi vya wapiganaji wa RSF wamewaua raia kadhaa na kuwajeruhi, kuwabaka na kuwateka nyara wengine. Mashambulizi hayo yamefanywa toka Disemba mwaka wa jana hadi Machi mwaka huu, wanakuambia kwenye mji wa Habila pamoja na Fanyo katika jimbo la Kordofani Kusini. Ripoti katika shirika hilo ambayo imetolewa leo hii imesema kwamba mashambulizi hayo yaliwalenga hasa watu wa kabila la Nubana, kwamba hayajaripotiwa sana, na kwa mujibu wa shirika hilo wanasema mauaji hayo ni uhalifu wa kivita. Jean Baptiste Golopini, mtafiti mkuu wa migogoro katika shirika la Human Rights Watch, amesema kuwa unyanyasaji wa vikosi vya wapiganaji wa kundi hilo la RSF dhidi ya raia huko Kordofan Kusini ni ishara ya kuendelea kwa ukatili kote nchini Sudani. Kiongozi huyo amesema matokeo hayo mapya yanasisitiza haja ya dharura ya kutumwa kwa ujumbe wa kikosi cha kulinda raia nchini Sudani. Amesema kwamba katika mkutano pamoja na waandishi wa habari mjini Geneva, mkuu huyo wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa ametoa mwito wa kusitishwa na ununuzi wa silaha katika maeneo ya migogoro duniani ikiwemo Sudani. Amesema kwamba tunahitaji kuzuia utiririshaji wa silaha katika eneo la Haiti, Sudani pamoja na Myanmar, kuwajulisha wale ambao wanaotoa silaha ikiwa ni pamoja na Israeli na wahusika wasio wa kiserikali wenye silaha huko Lebanoni, Syria na eneo la Palestina ambalo linakaliwa kimabavu, kwamba sheria ya kimataifa inazitaka na mataifa kuchukua tahadhari kwamba silaha ambazo wanazotoa hazitumiwi kufanya ukiukaji wa haki za kibinadamu. Shirika hilo la Human Watch pia limeorodhesha mauaji ya watu 56 wasio na silaha katika mashambulizi katika miji miwili katika jimbo la Kordofan Kusini, wakiwemo wanawake 11 pamoja na mtoto mmoja. Ushuhuda umeonyesha kuwa wapiganaji wa kundi hilo la RSF waliwaua watu hao kwa mtindo wa kunyongwa majumbani au kwa kuwapiga risasi vitani. Pia wanawake pamoja na wasichana 79 walibakwa katika kipindi hicho. Takwimu halisi anakwambia zinaweza kuwa ni kubwa zaidi, limesema shirika hilo la haki za kibinadamu. Shirika hilo la Human Rights Watch limesikitishwa kabisa kuona kwamba Umoja wa Mataifa pamoja na Umoja wa Afrika bado hawajachukua hatua madhubuti ya kuwalinda raia wa Sudani. Tangu kuanza kwa machafuko ya Sudani, maelfu ya watu wameuawa huku raia takriban milioni 11 wakipoteza makazi yao na kusababisha moja ya migogoro mibaya zaidi ya kibinadamu kuwahi kushuhudiwa duniani. Hiyo ni kulingana na Umoja wa Mataifa.